Hey guys, welcome to Podcast Ya Dimba. This is episode 17. My name is Musa, and of course, you know the usuals. Tuko na Kabash over there, Coach Gerard, and jamaa hapa hivi amemake a return back on the podcast.
Super comeback.
Anaitwa John Vettoh Mwas. Is a former, hey, ulirudi ball by the way. He's active now. He plays for St. Joseph's Football Club, Nakuru. And Kabash is a former Nakuru All-Stars, former Bidco, former Agrochemicals. Kuna yenye nimesahau, bro?
Yo, uko fiti.
Zi. Niko sawa. Of course, Coach Gerard pale is a senior coach at Bucks Football Club and Academy pia. He's also a former Nakuru All-Stars and ulicheza wapi kwingine?
St. Joseph.
Egerton.
St. Joseph.
St. Joseph's Football Club. Na watu All Stars tumepatana hapa wengi mzee. Hata mimi ni msee wa mimi ni former former Nakuru All Stars.
For All Stars. Former St. Joseph bado.
Ndio. Anyway guys, karibuni sana. We are partnering with Take Time Tours kama unaangalia hapa hivi mbele, of course. You can find them on the socials, watafuta Instagram, Facebook for all your camping needs. Ukitaka bookings za flights, safari, ukitaka kuenda mahali, these are the guys. Ndio. And we are inside the Rumors Bar at the Waterback Hotel, Nakuru. So guys, on this first part, the podcast, of course, come on the first part, we tackle what's happening on the local scene ya Kenyan football. So for today, tutakuwa na a couple of things tutakuwa tukitalk about. We can maybe we'll check out what's next for Gor Mahia now that they're out of the CAF Confederations Cup. Also, we'll take a look at what's happening in the Kenyan Premier League. And of course, Harambee Stars have a couple of friendlies lined up before we play the qualifiers against Egypt and Togo. That should be in the next, what, 4, 3 weeks.
Yep.
Ndio.
3 weeks.
Anyway guys, mko fiti?
Safi.
Wiki imekuwa sawa? Sisi tulikuwa Kisumu with Coach Gerard. Tulienda huko for 3 days with the Bucks Football Club. We had our pre-season there. Tukacheza a couple of friendlies. We played against Green Commandos. Tukapiga kadraw hapo hivyo. Then tukaenda Kisumu. Tukashinda the other matches, right? So tukiangalia what's happened last week. Kabash, Gor bana wakapiga, waliturn up on that day, on the day ilikuwa the Saturday.
Yo. Gor.
Me hata nilikuwa very surprised.
Some hours before match.
Yeah, because anyway, walifly on the same day, right?
The same day.
Na wakafika hiyo siku, wakafika Zambia and they turned up. They turned up because kama game ilikuwa towards ilikuwa naenda almost at the death, ilikuwa 2-1, then penalty. So a couple of things wanasema maybe penalty haingepatiwa at that time, maybe ilikuwa wanasema ilikuwa outside the additional time. So I don't know what you guys think about history ya Gor. Gerard.
My take, hiyo bao kama ilikuja after extra time, players should know first that hiyo extra time inakuanga imeandikwa a minimum of 3 added minutes.
A minimum.
Kama mtu ameandika a minimum of 3 added minutes, that's the minimum he can add. But anakuwa na ka period kadogo anaweza extend based on maybe time wasting, a substitution, a goal. So ref anaweza kuwa aliongeza zake based on whatever he thought. Umeget? Kulikuwa maybe goalie ana delay tactics na hiyo ni qualifier. Kama ilikuwa penalty, VAR, me my thought is VAR inafaa kuwekwa kwa group stage ya Africa. We have the capacity at that time, but we should educate the players, officials about extra time, what extra time really means.
Okay. Kabash. Huh?
Lakini MJ, according to me venye niko naona hizo highlights, apart from Gor having a preparation issue according waki nini hiyo match, wakienda hiyo match, kuna kulingana na mimi niliona, I think Gor walikuwa na chances, big chances ya kupita hiyo group stage, lakini referee I think hapo iko pen at that time.
Huh? Huh?
Ukiangalia hiyo tackle mara moja, mara mbili, mara tatu, I think it was a fair tackle. Na ni kama tu referee alikuwa anangoja any incident in happen kwa 18 area hapo enter the spot, lakini according to the match Gor Mahia walikuwa juu for the whole of the match, na alikuwa anajua wanapita. Sasa sijui what happened in between over there.
Maybe lapse of concentration towards the end.
Yep.
Ukiwa umetravel late, kuna kuwaga na hiyo jet lag, and then at the dying minutes kuna kuwaga na hiyo lapse of concentration.
Yeah.
Na notice wase wengi wanakuwa na intake ya maji hizo the last 10 minutes, players wana rush sana hapo, ina increase concentration levels. Hiyo time inakuanga crucial, the last 5 minutes before half time, the last 5 minutes before end of the match, very crucial.
Yeah. Vettoh, unaonaje hii story?
Hiyo pia mi niliona highlights za hiyo game.
Yeah.
So like mwanzo ningecongratulate players sana. Yeah, ilikuwa show poa considering hiyo preparation yao, kutravel on the same day, pia kufika huko na display walionyesha despite hiyo last minute goal, last minute penalty ambayo venye Mdidle anasema hiyo concentration inakuwa vital sana, especially hiyo time juu ni kitu yenye walikuwa wanaona. So like players walikuwa na maybe walikuwa wanacheza na time, wanaangalia time, unaweza pata mwingine anaenda kwa bench bado ngapi, vitu kama hizo, unaona. But mi nafikiria mnafaa mstick to plan yenyu. Kama mmesema these people are not going to score, mjue vile mtafanya, mfanye anything na consider hiyo penalty yenye walipatiwa. Okay, it might be iko inafaa ikuwe penalty ama ilikuwa inafaa ikuwe penalty, but ndio ifike hapo, unaona.
Yeah.
Ya kuna venye tunge avoid isifike hapo. Hata ukiangalia hapo tulilegea, ndio hiyo penalty ipatikane. Hiyo boli the striker aliekewa, tulilegea. I think hiyo boli ilikuwa inafaa kupita.
Watu walala.
Watu walilala. Nafikiri venye Gerard anasema jet lag, hiyo kuchoka dakika ya mwisho ni kama walikuwa wame defend wamechoka sana. Wakalegea, ikapatikana. Refa akafanya mambo yake. There's nothing tungefanya past that.
Lakini MJ, I think venye vitu anasema ni right, lakini pia Gor Mahia hapa kama ungepita hiyo group stage bado ingekuwa issue. Wewe unapiga picha team ina travel the last day of the match day.
Ilikuwa playoff qualifiers bado.
Ilikuwa playoff.
Haikuwa group stage.
Hiyo playoff unapata team ina travel the last day, the match day.
Yeah.
That's inakuwa very difficult for you as a mchezaji, for the team also. Hata kama wangequalify hapo, bado Gor Mahia as a team kuna issues ina happen in between over there because
Yet the same Napsa Stars walikuja 3 days before game.
yeah.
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 Na sasa walikuja on a Wednesday na game ilikuwa on a Sunday.
So like saizi tuko 2021. It's very sad. Gor Mahia is one of the biggest clubs in Kenya, si ni kweli? Alafu hizo vitu zenye zina happen, so like hiyo sasa unahurumia wa Kenyan football, unajua, cause it's every little one dream kuchezea Gor Mahia. Watu wanasema Gor Mahia, watu wengi unaona, lakini
Yeah, being the biggest club in the country, of course, utakuwa na so many players wenye wanataka kuchezea Gor, yeah.
yeah, but kama saizi unataka kwenda Gor, alafu unaona vitu zina happen, maybe unasikia mastori players wana struggle, vitu kama hizo, unaona.
Yeah.
So like nasema hii 2021, the same same stories zilikuwa 2010, 2009, bado zinajirudia saa hizi. So like where are we heading to, unajua?
Yeah, no man. So Gor wanafaa kuimprove on stories za preparation, but then again, tunaweza blame really the management ya Gor at the moment, because this is what I think to understand that wana go through, financial situation at the moment.
Noma.
Yeah, Gerard.
Zambian FA ilikuwa inalipa Division 2 teams around $150,000 US ku cope up na COVID.
Zambian FA.
It speaks volumes. Federation yetu haina do. Grants zinakuja, sponsorships zinakam, hazifiki hata kwa NSL teams. So ni overhaul, si Gor Mahia peke yake. Gor Mahia as a club na FC zimefail ndio, but then we as a country should do something about the federation first.
Yeah.
It's not my call, but tunafaa kubadilisha mambo mingi sana, especially about funding.
About the federation first, yeah. Na ukisema mambo mingi unamaanisha nini exactly?
Structures. Hatuna structures. Ukipata club yako ni kubwa hivyo, haina physical office, haina website. Tunafaa kuaddress vitu mob sana.
I think Gor walikuwa na website at some point. Pia kulikuwa na at some point walipoteza.
Wazito is the only professionally run club in Kenya.
Right. But nakumbuka kulikuwa na situation fulani Gor walikuwa na their accounts sijui za Facebook.
Yeah.
But still they have.
Then ikawa zimeenda, sijui someone mwenye alikuwa na logins I don't know what really happened. Then waka have to start afresh.
Hiyo ndio
That's exactly kenye Gerard, hiyo ndio
So unaona?
professionalism.
anaongelea, ndio,
Yeah.
Unaona Kenya Gerard anasema hiyo account inaruniwa na mtu personally.
yeah, exactly now, yeah.
Kwa hivyo inamaanisha huyu mtu asipokuwa, nothing happens.
Yeah.
Of course most clubs wase wana run hizi hata even hizi club accounts, social media accounts. Of course they're just watu wa kawaida. Kuna wase tu wamepata tu job na the club to run to run the social media account.
Unapata huyo mtu ni individual kwa nyumba ana run nini ya team.
Yeah, of course. No, si lazima akuwe ameandikwa kazi na
Yeah, ni kweli venye unasema, but nasema hivi, Mose, isikuwe umeandikwa kazi pale na club, una run, uko na hizo logins details zote as a person, but the moment unataka kutoka unaenda nazo ndio upatiwe hizo logins na upatiwe hiyo permission ya kurun nini za club.
Anafaa kuwa na earn something.
I think inafaa kuwa ni something written.
Yeah.
Kuna policy.
Kuna policy, exactly.
I can understand.
Si kienyeji hivyo ati mtu anaenda na Gor na inakuwa ni hivyo.
So before we move on to something else, kuna hizo fixtures this weekend. Tuangalie which is the best, the most exciting fixture for the weekend yenye tunaweza try to take a look at. Meanwhile, before Vettoh angalie Western Stima, saizi wana sit at position, I think the last time nikiangalia walikuwa around 17th on the out of 15 on the table.
Out of 18.
Na then juzi walifungwa na City Stars Kisumu.
Oh, 2-0.
Kisumu, yeah. So then someone alikuwa ananipatia story. Nakumbuka vile wali have to release quite a number of players before your second leg. Wakisema kulikuwa na stories za match fixing nini, unakumbuka? Then waka have to replace a new coach, then waka bring in a couple of new players.
Na some players.
Wengine actually kulikuwa na a couple of foreigners in the team wenye wame come in. Then so tukiwa Kisumu, then someone said, unajua hii team hata wakati wanacheza hapa home, even the fans at home wana support the away team, because imefika a point that ukiangalia hiyo team, so this is what the guy was saying, anasema ukiangalia hii team, huwezi notice, it's not that easy ku notice home based talent, home based players, unajua players wenye wanatoka Kisumu, because mafans wengi waliboeka sana ile time walifukuza coach, na coach is from around, unaona, from around there, na walikata even at around 18 players, na most of them walikuwa from Kisumu, unaona. So ikawa wana lose touch na wana lose fan base, wana lose following.
Fan base.
Sasa una imagine ukiwa kama you're from Kisumu ama from a certain town, but you don't have fans from your home, unajua inakuwa hard for the team pia. So I don't, so
Lakini what I think, the moment Western Stima ilitolewa, ilikuwa walikuwa wanatumia nini, Bukhungu. Okay, waka move in into Kisumu. Venye ilifika Kisumu, the community expected that hiyo team ni yao. Unashika? Yao according to which way, yani wachezaji wao wakuwe na wanapata at least that platform ya kujiexpose to other teams. Ilifika mahali wachezaji wa Kisumu wanakataliwa kusign nini Western Stima. Recently tunaona kuna wachezaji wamechujwa hapo. Kulikuwa na issues in between hapo, unapata ati kuna wachezaji wa hiyo mtaa wafai kwa hiyo team, so ikafika mahali wageni ndo wengi. Obviously you as a community mkiona hii ni team yetu lakini watu wa mtaani hawayuko, obviously hamta feel poa.
All right, yeah.
My thought, kama una pesa kwanza, you should make use of the available resources.
Resources.
Yeah.
Tumia players wa hapo. Inaongelea pia makoches wetu. Hawezi develop, hawezi improve mtu. Umeget? The moment unaenda for Ugandan players more than 6, inamaanisha pia Ugandan players wanaweza kuwa wakicheza for free basi. Hawalipwi anything. Umeget? Because tuliongea na hao watu sana hapo Kisumu, tukanotice watu hawataki hiyo team kabisa. But unafaa upige shughuli kama coach, watu wakupende. Game inapigwa safi, hata kama uko namba 16 watu wakikuja kuona wanaona mpira inachapwa. But ni notice ni one man show, coach hata ana assistant coach huko.
Ako peke yake?
Ako peke yake, anapiga drill zote peke yake.
Yeye ndo anapiga sub.
Ni Samson.
Ndo TM, you know.
Oh yeah, considering hiyo situation inakuwaga like mdeadly, kuna game study vitu unacheza, utakuwa na reason ya kuja kuona, si ndio? Kuna game study unasikia timu yenye inacheza mazee hujui hata mtu mmoja. Like now tu hata tukitoka hapa tuenda kuona Premier League games. Tunaenda, unaenda kuna msimu unataka kwenda kuona, unaenda kuona Gundogan, unajua kwenye unataka kwenda kuona, unajua? So utatoka hapo uende kuangalia timu yenyewe.
Hakuna kenye unaenda kuona pale, unajua. So like iko na purpose.
By the way, which brings me,
So huyo akisema huyo Kisumu kama hakuna players wa hiyo mtaa wanacheza kwa timu, watu wametoka from nowhere.
by the way, Vettoh, which brings me to another point, eh? I would imagine team, tuseme sisi tuko Nakuru, right? Tuko na a couple of clubs here already.
Yeah.
Sasa una imagine unapata uko na msei ana support team from another town, unaona?
Exactly.
It's okay kabisa. It's perfectly fine. Unaweza support Gor Mahia, unaweza support FC, but hizi teams ziko wapi? Ziko best Nairobi, unaona? But kama uko na team ya mtaa na inacheza in the same league, don't you think hiyo ndio inafaa zikuwe your immediate, unajua?
Priority.
Yeah.
Like hii ndio team iko hapa, hii ndio inafaa ikuwe team yangu, hii ndio inafaa nikuwa na support, unaona? It's our own club, wase wanafaa kuwa na unajua that sense of belonging that hii ndio club yangu, hii ndio club nafaa kuisupport instead ya kusupport.
Hata kwa cup matches.
Yeah.
Unaona timu imekuja ya Premier League side, hata kama tuko na Div 1 ama Div 2, tunafaa kuwa sisi ndio tumeenjoy, tumefurahia, tufunge hii team.
Exactly. Yeah.
Because that way mkikuwa na club from your own town na uko na so many supporters from that place wenye unaisupport, itakuwa good for the club, ita grow, unaona? That way wasa wakikam wengi wanalipa stadi, na returns zinaenda kwa club. Unajua unaweza try ku bring, of course club ita try ku bring maybe bring in a few, unajua, quality into the team. Team inaendelea kupanda juu, inaendelea ku advance, inakuwa good for the local football ama for, unajua, for the local clubs, and that's how it's supposed to be. Ukiangalia place kama majuu, bada team fulani tu inatoka sijui wapi huko hivyo, team kama Leeds, but team kama Sunderland, unaona, from that town ama from that city, but iko na fan base poa, unaona?
Yeah. Fans. Wow.
So yani ukienda stadia hakuna siku utakosa mafans wana support hiyo club, na hivyo ndio inafaa ikuwe. Anyway guys, naangalia hapa table naona Tusker still wako on top with 32 points, KCB 26th, Gor wako 9th with 16 points, but wamecheza from 9 matches, Tusker washacheza 13. Bandari naona pia wanadu poa at the moment, wako 4th with 22 points. Leopards third with 11, no, sorry, 22 points Bandari. Leopards wako na 22 points, Bandari wamecheza 13, Leopards wamecheza 11. KCB 12 matches, Tusker 13. Wazito wako 6th with 21. So naona hapa bado it's still tight from position number 3 hadi around position 6 hapo. Still tight, inaweza change at any moment. So with now that Gor wametoka out of continental football, inaweza kuwa a wake up call to the players waanze kuamka pia in the league. So itakuwa tight for these other teams because wamecheza less matches. So na expect kuona competition ikienda juu kidogo. So tukiangalia pia what's happening in the CAF Champions League this week, Simba shocked the continent bana. Al Ahly inaonyesha vile mkirun your club vizuri, si ndio?
Professionally.
The way Gerard anasema professionally.
Yeah.
So in a few years actually I expect Wazito wako contenders because the way they are running things, wanafaa kupatia clubs kama Gor na FC a run for their money. So the way Simba right now wanna do the continental scene, it's good. Kuchapa club kama Al Ahly, it's not si rahisi, especially kama unatoka from sub-Saharan Africa nations, unajua, because huko juu league iko poa, ni competitive, wako na everything pretty much, naweza sema facilities ziko sawa, everything, kila kitu iko sawa, unaona, alafu nakam mnachapwa huko.
No.
So second leg iko lini ya hii game?
I bet in 2 weeks.
In 2 weeks.
Officially, Al Ahly are the third best team in the world.
Yeah.
Third best in the world
Kwa hiyo Club World Cup walikuwa third.
in terms of
Hiyo kwa stats ni hao the best, wanakochiwa na the best coach in Africa as well,
yeah. Pitso.
Pitso Mosimane.
Yeah.
But hii kuimprove, hii Simba kufunga hiyo team ni result ya many small things zenye zimekuwa zikihappen behind the scenes. Wako na academy poa, structure poa sana ya youth, na wako na quota ya foreigners. Hawachezeshi kila foreigner, wakileta mtu wana release mwingine, umeona?
Exactly.
So unapata bado in the long run Tanzanian football ina improve. So mi naona ni kitu poa ina come up. We hope Wazito watakuja hivyo. Wako na madaktari, wako na strong technical bench. Hiyo kwa mapate madaktari, tuli happen ku have a conversation na coach Chris na Washington Mwanji, a legend.
Former goalkeeper Harambee Stars alituambia the biggest thing Kenya ina miss ni sports medicine, which is true. As we speak right now, our former goalkeeper kwa Bidco na wewe, alikuwa St Joseph na wewe,
Yeah.
Yeah.
ana go through that thing which is a mistake madaktari walifanya. Mguu inamsumbua sana, needs corrective surgery. Keeper ame pass on today, which is tragic.
Yeah, rest in peace.
Kennedy Rono, former Muhoroni
Kama agrochemical.
Homeboys agrochemicals player. It's a mistake ili happen, spinal cord injury, angetibiwa, but hatuna hizo structures. Tumeona hata kina Wellington, kuna huyo fullback mwingine wa Gor, Philemon Ochieng,
Philemon.
Batambuze.
Batamu Shafik.
Batambuze,
Although si local, lakini it happened in Kenya.
hizo vitu zinakuja tu,
So for keeper John Duarte, alikuwa Talanta
Talanta, yeah.
but injury ikikuja alikuwa Bidco.
Nakuru All Stars.
Saisoni.
So anahitaji usaidizi, si ndio?
Yep.
So kuna number which tunaweza ambia wasee so that they can channel their contributions towards that number. Meanwhile Vettoh akijaribu kuifind, nimeona hiyo video ya mguu wake. Anasema alikuwa na injury. I think alipata injury akiwa yeah.
Hiyo injury aliumia, tulikuwa tunacheza, ilikuwa ni Go TV, ilikuwa against Homeboys some time back. It was around 2017 if I'm not wrong. Tulikuwa away. Alikuwa anaenda flight hivi, akakatika hapo kwa shin, akaundergo surgery, akaekwa plates. Kuna plates huwa zinawekwa ndani ya mfupa na zinafungwa.
Na screws.
Akakaakaa, lakini I think hiyo mguu pia ilikuwa inamuuma. I think na aku heal well. So with time naona ni kama sijui hiyo video ni kama pia imeanza ni kama kuswell tena ama.
Really? All be well. So pole sana to John Duarte and Vettoh, you have the number?
Yep. You have the number.
Uh-huh.
Yeah, it's one of our own. Yeah, ni 0714 411 292.
Arudi hiyo number pole pole.
0714 411 292. Actually ni namba yake.
His personal line.
Yeah, namba yake unaweza.
So any contribution itakuwa appreciated because yote itaenda towards unajua towards the operation inafaa kufanyika ndio
On Monday.
On Monday.
this Monday, yeah?
Yeah.
Yes.
Sawa sawa. Wase make sure wametuma pale. Anyway, before tumalize, this week tumeona Harambee Stars wamesema they are lining up a couple of friendlies before we play Egypt and Togo.
Yes. Togo.
So I think our first match we are playing against
South Sudan.
South Sudan.
South Sudan.
Yes. Then a few days later, Tanzania.
Allah. And then Tanzania again.
Tanzania.
Wamesema back to back. So I think Tanzania again.
Yeah, there are three.
And then we are playing our first qualifier, I think, on the 22nd.
Against Egypt.
We'll confirm the dates, but I think about that week. Then hizo friendlies zitakuwa around 18th na 16th.
Na 15th pia.
Yeah. So hopefully, wacha tuone vile zitakuwa. I think they'll have to call in a big squad.
Big squad for what?
Big squad for what? For what? What do you mean for what? Bro, kuna hizo kuna qualifiers, then kuna hizo friendlies.
What should happen?
Ndio players wasichoke pia.
On my opinion, anafaa kutafuta Harambee Stars 26 man squad ikuwe consistent. Goalkeeper wakiwa watatu, hao players wengine 23 akuwe akiwatumia throughout the year. At least tutafute consistency. Over almost 3000 players wamechezea hii Harambee Stars over the past 10 years. A lot of players. Mtu ako All Stars, Nakuru All Stars, chairman akijipata ni president ama CEO huko, 3 call-ups. Mtu akijipata ni beshte yako.
Are you saying our players will get the call up kutoka Nakuru All Stars ama any other club? Hawako na deserve just because
I'm a very candid and honest person. Most of them did not deserve that call up. National team Harambee Stars to play for Kenya inataka huku umefika hiyo level yenye unafaa kuchezea Kenya. Not just everybody should play for Kenya. So when we say you are going to play Egypt yenye iko na Mohamed Salah, Trezeguet, you should be good, you should be well prepared.
You must be good enough.
Coach anafaa kuwa amecome up na a better friendly, not playing South Sudan today and you are playing Egypt 2 weeks to come.
Yeah.
You get?
Yeah.
I'm thinking we should look at teams zenye zina play kama Egypt. On my opinion, Libya, which is expensive anyway, Morocco,
Yeah.
Algeria.
tuende tu tucheze nao,
Tunisia.
Algeria.
tuangalie ni nini tutacheza. Kama tunaenda away, we should look for a climate yenye pia ina favor huko.
But
Tuende tucheze, peleke friendly yetu Mombasa, tucheze na Ethiopia, which wanacheza vizuri.
But tukianza kucheza na South Sudan saizi na tunaenda kucheza na Egypt, sioni kama we are in the right direction. But not unless kama anaangalia something else. Maybe anataka kuwork on finishing yake, anataka kuwork on something else. But national team yetu tunataka consistency.
Yeah. Sawa.
Yeah.
Kabash.
Lakini speaking of consistency pia, I think Ghost should go for quality.
Huh?
Wenye wanasema ndo uitwe national team pia lazima ukue msemso. Lazima ukuwe hit at the top level ndo ucheze national team. National team si hivi hivi.
I can predict right now anaita Henry Meja striker Machapo.
Lazi, but Henry Meja amekuwa outstanding.
Ndio nakwambia, acha nikueleze Mose.
And I think he's good. He's good enough.
Watu wamelead top scorer England over the past years. Huyu striker wa Atletico Madrid kwanza amekuwa akilead, anaitwa nani?
Llorente.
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 Haitwi nchi yake. Una lead, yes, umelead, wanajua tu Suarez watakuja kulead, Messi atakuja kulead.
Top scorer. Yeah, that's true. Yeah.
On England, angalia hao players wanafunga.
Oh, yeah.
Unaweza funga game 3 4 za kwanza ushtue shtue watu tu hapo. Consistency inataka 2 years tuone yenyewe this is proven and tested. Unacall huyu jamaa anaitwa Henry Meja, Olunga has been doing better things outside there, si ndio? Hatacheza. Let's stick with this Olunga. Let's call a better midfield. Strikers, tujaribu tried and tested. At least tubebe mtoto moja mwenye atalan.
Lakini Gerard pia form ina matter.
So ndo huyo Meja.
Pia form, I think form ina matter.
Yeah. Form at the moment, yeah. I agree with Kabash pia.
Form ina matter because despite we kuwa tested and what, cleared and tested, pia form yako ikiwa juu, hii ni Kenya. The moment Alan Wanga umepiga bao 15 kwa ligi inamaanisha you are tried and tested already. Unaweza pata chance ya huyo Henry Meja, according to the way mimi nimekuwa nikimuona, ni mchezaji young but he has potential. I think with time atakuwa striker, ata hit the likes of akina Olunga for that quality. I think pia given that chance ni kijana anaweza jiexpose. Pia tusifinyilie mtu tukisema ati amekuja miezi mbili tatu ametuonyesha amepiga mabao, lakini pia hiyo chance kuna mtu atapata hiyo chance hivi na atakuwa quality with hiyo chance tu moja. So I think pia hawa wenye wanatuonesha onesha wanaweza kina the likes of kina Kapaito, our very own Machapo. Pia mtu akipata chance akipiga bao zake mbili, ni Kenya yetu. Kenya yetu ukipiga bao 5 national team utaitwa sana.
That's why you are number 104.
Okay, nitasema hivi pia mimi. I think nita side na Gerard kidogo. Okay, form ina matter. That's true, si ndio? Mnaposema form ina matter, inamaanisha tunaweza kuwa pia na top scorer ama ya confirm na funga NSL bao zote. Juu form ina matter wapi? Na matter Premier League ama form ya player. Juu kuitwa national team venye mnaiweka, I think kama ni football, watoto wanacheza NSL, Premier League, kila mtu anajua. Kila mtu anajua ball. Ndio maana hiyo issue mkisema ya Nakuru All Stars and sort. So kama form ina matter, nakumbuka hata kuna time Bukayo Saka alikuwa on form sana. Like, alikuwa on form kabisa, but alipoitwa national team, aliitwa national team yes. But hakuitwa kucheza, anaitwa kwanza as a, si umesema ni Kabash umesema ni Myang, si ndio? Ni Myang, si ndio? So kuitwa ana shida, basi ataitwa, si ndio?
Yeah.
Lakini to build around Olunga mwenye tunajua.
Exactly. Yeah.
Sawa sawa. Anyway, guys, thank you so much for watching. This has been Podcast Ya Dimba episode 17, the first part. So stick around for the second part. We have to release Kabash. Then Coach Chris will come in on the second part, international football. And remember, we are at the Rumors Bar inside the World Hotel, Waterback, Nakuru. And of course, remember to check out Trek Time Tours on all the socials, Instagram and Facebook, for all your bookings, camping, tours, safaris, hizo zote, you know. Trek Time Tours are the guys, ndio. So guys, catch you on the next one.
Thank you.